Investigation inaendelea kufanyika katika lile shambulizi ambalo limeweza kufanya dunia kwa ujumla iweze kuleta maswali mengi sana, kutengeneza hoja za wazi, lakini kulikuwa na stori ambayo ilikuwepo na ilikuwa inasadikiwa kwamba ilikuwa ni plan ambayo Donald Trump aliyekuwa rais pia wa Marekani, kwa kile ambacho kimeweza kutengenezwa na unaambiwa ni miongoni mwa watu wanaotokea katika kitengo cha upelelezi cha FBI. Lakini kwa mujibu wa taratibu ambazo zimeendelea kufanyika kwamba kumbe kuna kiongozi ambaye ilikuwa ni plan kabisa ya kuweza kutengeneza shambulio lile kwa lengo tu ya kumpa attention Donald Trump kwamba asiongee na wala pia asipitilize mipaka, manake still kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba wapo katika upande ambao wao ni sahihi kushinda hata zile hoja za Donald Trump. Na siwezi kushangaa sana kwa sababu siku zote katika maisha yoyote na hata katika nchi husika, yani sio kila kiongozi ambaye atakuwa anapendwa na watu wote. Hivyo kwa Donald Trump still bado anaonekana kupendwa na baadhi ya watu, lakini still bado pia kuna viongozi wenzie ambao wanamchukia na wapo naye makini na wapo naye katika kila hatua. Hivyo ilikuwa ni kama testi tu na oda ambayo wameweza kuitengeneza, sio kwamba labda walikuwa wanashindwa kumfyatua kabisa na kumua, lakini waliamua kumtengenezea shambulio la kumpiga risasi kwenye eneo la sikio kwa lengo tu la kumtahadharisha katika yale ambayo amekuwa akiongea, lakini pia katika ile mipango ambayo amekuwa akipanga ndani ya nchi ya Marekani. Hivyo ni kama oda ambayo imeweza kutoka kwa kitengo maalum ambacho kinasadikishwa kuweza kufanyia upelelezi pia kwa FBI ambao pia wameweza kuhusika na shambulio hilo, na ikiwa ni sehemu ya kiongozi ambaye bado hajatajwa. Je, ni kiongozi gani ambaye anaenda against na Donald Trump? E bwana, noma sana. Sema tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.